Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na licha ya mastaa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League 2021-2022, kulalamikia kubanwa na ratiba na kusafiri kwa muda mrefu, kitu ambacho kimesababisha wao kutokupata matokeo mazuri katika michezo yao ya ligi kuu Tanzania bara kwa ajili ya kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League 2021-2022. Simba Sports Club leo watashuka tena dimbani kuwakaribisha timu ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku kwa ajili ya kuendelea na kampeni ya kutaka kulitetea kombe la ligi kuu Tanzania bara ambalo msimu huu linaonekana kuwa hali ni ngumu kwa kuwa Dar es Salaam Young Africans wapo juu wakiwa wamewaacha kwa pointi takribani 13 ambazo ni ngumu kweli kweli kuzifikia. Ingawaje katika mchezo wa mpira kila kitu kinawezekana na Simba akaweza kutoa ubingwa huo, lakini dalili zinaonyesha kuwa msimu huu tayari Dar es Salaam Young Africans wameweza kulinyakua kombe hilo la ligi kuu Tanzania bara, kombe hilo ambalo wameweza kulikosa kwa misimu minne mfululizo, wakati wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club nao wakilihifadhi kombe hilo kwa misimu minne mfululizo. Basi tetesi kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club zinasema kuwa beki wao kisiki Joash Onyango amekubali kuongeza mkataba wa kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo hadi mwisho wa msimu huu basi ataweza kuongeza mkataba wake kwa ajili ya kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, licha ya baadhi ya mashabiki kusema kuwa Onyango anapitika kirahisi katika michezo mbalimbali anapokutana na washambuliaji ama mawinga wenye spidi kubwa. Basi tusubiri pale Simba Sports Club watakapoweza kutangaza rasmi majina ya wachezaji wanaosajiliwa na wale ambao wanaweza kuachwa, tutaweza kufahamu rasmi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.